Potwe TV, Open Mafia in the world.
Leo ni siku nyingine tena tunakuletea kipindi cha Mpaka Shughulini. Katika kipindi cha Mpaka Shughulini leo tuko na shughuli ya Mama Winnie. Kama unataka kumjua Mama Winnie usiondoke, anapatikana hapa hapa Mafia Bondeni Pwani, ndo makazi yake yalipo. Mama Winnie ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana wanaopatikana Bondeni Pwani. Wafanyabiashara wa dagaa hawa ni watu wakubwa kweli kweli katika kisiwa cha Mafia. Leo tutakwenda kuona shughuli yake ilifanyikaje, ilikuwaje, pambe ilikuwaje, ili tujue nini kilifanyika, watu walitunza nini na nini katika shughuli ya Mama Winnie. Lakini katika shughuli ya Mama Winnie ilikuwa sio shughuli yake tu peke yake, ilikuwa pamoja na happy birthday ya mwanawe, ndiye Winnie anaoitwa Winnie. Ni mimi Zegibi Nzegega, ukiniita Mufti Kopa inakuwa mzuka zaidi. Niko na mwanangu Profesa, kama kawaida tunalisongesha katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Mpaka Shughulini.
Mpaka
Kwa hiyo Profesa, wasalimie kwanza watu wa Potwe TV wanaokutazama, alafu tuendelee na mada iliyokuwepo mezani, shughuli ya Mama Winnie.
yeah. Safi kabisa. Yeah. Yeah. Assalamu alaikum watazamaji wa Potwe TV. Mimi ni mtangazaji wenu naitwa Profesa Pambe nikiwa na mwenzangu Mufti Mufti Kopa.
Zegibi Nzegega, ukiniita Mufti Kopa inakuwa vizuri zaidi
Chuma cha injini hicho. Leo tuko na shughuli ya Mama Winnie. Shughuli ya Mama Winnie iliyofanya mambo mazito sana, yaani kwamba imekuja imefanya shughuli imevunja rekodi, na mpaka Potwe TV wamekwenda wamefanya jambo kubwa pale, na ni washauri wale wako nyumbani ambao kwa sasa hivi wanatuangalia kupitia Potwe TV.
kupitia Potwe TV.
Kwa hiyo unapotaka kulifanya jambo lako, kwanza usijione mpweke, ungana na Potwe TV.
Sisi tupo kwa ajili yenu.
Tupo kwa ajili na kitu hadi kitu.
Sawa sasa,
Mama Winnie shughuli yake, watu wamekwenda kula keki kwa pesa, watu wamemuunga mkono Mama Winnie.
tunapozungumzia pesa manake sio shilingi, pesa.
Pesa hizo pesa, ukizungumzia pesa manake, kwanza mimi nikwambie kitu katika swala la uzazi, kama unakuwa umeona ile shughuli ilivyo, wewe mwenyewe unatamani sasa hivi nimfanyie mwanangu birthday,
Ndio, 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 sawa sawa kabisa,
kwa sababu ile inakuja ni mapenzi ya mama mpaka kuyafanya ile shughuli inapokuja. Unajua shughuli unaifanya mtoto mwenyewe mpaka anasema na mimi mamangu angenifanyia kama yeye.
sawa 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 kabisa. Kwa wale waliozunguka wanaotazama ile shughuli siku ile, jinsi ilivyokuwa pambe, mama alivyoleta mapenzi kwa mtoto wake, lakini mtoto naye alivyoonyesha mapenzi kwa mama yake,
Wanaotazama sasa wanaona da mama bwana hatari. Lakini anapo kuishi na watu vizuri, watu wamemuunga mkono, watu wamesogea, watu wamefanya mambo. Imefikia huyu Odo alikula keki kwa shilingi 50,000, lakini
kwa shilingi 50,000. Nimemsikia Odo kwa kauli yake akasema anakula keki kwa shilingi 50,000. Ni jinsi gani mtu anavyoweza kumuunga mtu mkono kwa kuonyesha upendo.
50,000
Maana niliona vikundi vingi, niliona kikundi cha No Beef, sawa sawa, kina Mama Lati hao wameingia pale sawa sawa, wameonyesha fujo zao.
ndio no beef wakuta Mama Latifa yeah.
Lakini nilikiona kikundi cha mapacha wawili, mapacha wawili ndio walitaka kufanya mauaji.
Sawa sawa, mapacha mapacha wawili walichafua
Shughuli kwa kweli ilipendeza.
yeah.
Ndugu mtazamaji wa Potwe TV, tusizungumze sana maneno mengi, subiri tukupeleke katika shughuli yenyewe, japo hata nusu ya shughuli kwanza uione nini kilitokea.
Potwe TV, Open Mafia in the world.
Sasa cheza, cheza wine huku, ingia na kucheza sasa. Vigelegele, vigelegele kina mama. Cheza onyeshe. We, hapo hapo cheza kwanza, cheza hapo hapo. Hizo. Kutunza mnaruhusiwa.
Wakaribishe ndugu jamaa marafiki na wanaofika baadaye, usijali. Wakaribishe na kama yule mleta keke mpigie simu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Jamani, binafsi yangu nawapenda sana. Nawakaribisha kwenye birthday ya Winfrida. Kwa hiyo mi sina la zaidi. Mosi Belinge.
Wengine waliko nini tuandike majina mwanamke kwa sasa hivi. We
Liwalo na liwe,
leo namtangaza
sitaki nishauriwe, Namtangaza
kweli. Matroni kama matroni inabidi ukakae kule. Chukua hata kiti cha plastiki.
nampenda, huyo hapa huyo ananipenda, kwa ndugu yenu ni mapenzi nayopatiwa, mwana kanipa kisamvu, kipapatilo nyama ya njiwa, huyo hapa huyo nampenda,
We wewe matroni kakae na mwali wako kule. Kweli kichaka pewa lungu. Huyu hapa huyo ananipenda.
Shiva, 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 Shiva.
Wewe hizo wafungua tena vitu matroni. Matroni mkoba weke pembeni. Weka hapo haraka haraka. Asante. DJ mlete mama mzazi.
Jamani, wageni waalikwa, tukisema tuchague nyimbo na kule nyimbo wa DJ Underground. Ndio ulikuwa mama. Sasa hivi sasa anakuja sio mwingine wa kuitwa Odo kama Odo. Udugu wangu na mimi wa kuitwa sio mwingine Mosi Belingi. Naye atakuja kutuambia anakula keki kwa shilingi ngapi. DJ kazi endelee. Tuambie Odo unakula keki kwa shilingi ngapi? Haya, anakula keki kwa shilingi 30,000. Mchezo pesa, shikamoo makelele. Matroni usiwape keki hapo mpaka nahakikisha naweka mzigo hapa. We. Naeka nukta.
Baby, mimi hapa tabani.
Wewe utaniua. Wewe utaniua. Wewe ni wewe. Mchezo pesa tu. Hizo. Wewe utaniua.
Ukikosa stuli ni suna kula kwenye mkeka. Unijue vizuri kinuna mimi ndo nadeka. Usijidhani kiburi
Toza Kinigeria, toza Kinigeria Mosi, toza Kinigeria. Na yeye mishele kidogo. Asante. Asante. Asante, asante DJ wangu, asante. Ananiletea mwingine kuitwa Odo Mama Latifu, anaye anataka kula keki, atakuja kutuambia anakula keki kwa shilingi ngapi. Tuambie unakula keki kwa shilingi ngapi?
Kwa 50,000.
Haya, piga kelele kwa pesa zake wewe. Nilipite. Huyo ndo Odo bwana.
Asante. Niletee mwingine wa kuitwa Mama Amina, Mama Yusra, Mama Luku na akiwepo Mama Fei, wanakula keki na nyimbo ya Happy Birthday hiyo Harmonize. Haya. Zawadi kwa
Acha tu niwaweke wazi,
wana zawadi zao. Nini haina haja kuuliza kimetoka nini mwe.
kubaki na mishangao kutwa ya mapenzi, nataka kuyaeleza na leo tena, waiteni paparazzi warushe kwa mitandao, siataki mapenzi, nataka jipongeza.
Pelekeni zawadi, haina shida.
Nawaita yo baby, kumbe naye anazidi. Oh, nimemwona kipenzi, ni mshenza kupendi, ama kweli mtihani, mambo mengi dunia na mistresi, siwezi, oh, siwezi.
Jitahidi hapo juu, jitahidi. Furaha kuwa mkono mwepesi.
Bora nimpende mama yangu
Kuwa mkono mwepesi mwepesi mwepesi.
kama kupendwa mimi.
Haya, asante. Asante DJ. Asante. Nini sisi mwingine kuita mapacha wawili. Wana gauni yao. We, twende DJ, twende DJ.
Kipapatilo nyama ya njiwa,
Hao ndio mapacha wawili hao. We.
Chuki mkichukia hamtusuluhishi, sisi wema tukuia halisakati kwa kiki.
Wana kipambe tu.
Debe tupu, debe tupu, acha zako debe. Bure wakikausha sauti, acha zako tandika mkeka.
Asante, asante, asante. Asante, asante DJ. Asante. Nini sisi mwingine kuita Bibi Salumu. Bibi Salumu naye anakuja kula keke. Mambo murwa. Haya, nini sisi mwingine kuita mabibi wadogo watatu. Mama wadogo watatu. Mwenyewe ndio wajua wenyewe. Mwanamke mshono. Wanakuambia eti akina nani? Mama zake wakubwa humo. Wanakuambia pambana na mshono wa nguo, msipambane na shepu yao.
Ngamia wangu afaye jangwani, nimemwombea dua tusiishie njiani.
Eh. We. Ehe.
Ngamia wangu afaye jangwani, nimemwombea dua tusiishie njiani.
Eh. Kweli. Eh.
Sititi wangu ndege la kitandani, nimemwombea dua tusiishie ngamia wangu afaye jangwani, nimemwombea dua tusiishie njiani.
Na Barcelona kaka yake. Hao ndo mapacha watatu wa mambo ya wanakwambia ngombe ya maini. Furaha, furaha. Mpe kaka furaha, tembeza zawadi zile kwa wageni waalikwa.
Ugonjwa wa macho
Wewe.
Kelele. Hehe. Wewe. Mwagia makopa mama. We. Kopa mama. Wewe. Hao ni mapacha watatu wanapambana na hali zao bwana. Wewe ni wewe. Hao ndio mama wakubwa bwana. Asante. Asante. Asante, asante. Nakula keki kwa 10,000. 2000. Huyo katoa hela huyo. Ugonjwa. Twende DJ. DJ kwa makini. Unabidi unisikize mimi huko. Namna alivyo mama Odo kama Odo. Wanakwambia pambana na mshono wa nguo. Kwa ladha na nyingine tuione. Ana baba anakwambia hataki mambo mengi. We. Wewe ni we. Na tuze ni pamoja. Huyo ndio Odo bwana. Kitani hapa kiba alani. We alamba We. Lote lote. Asante. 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 Hiyo ndio Odo bwana ametunza Kinigeria, anasema yeye anaga baba au sio? Unakupenda mpaka nao wala ana baba. Haya, kumbe kuna wengine walikula keki kama keki wana zawadi za mtoto. We. Mpe mtoto hiyo. Hao ndio mapacha watatu bwana. Wewe. Wewe. Asante. We. Nani? Asante. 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 Kuna mwingine pia na zawadi ya mtoto.
Naam, ndugu mtazamaji wa Potwe TV, tumerudi tena katika kipindi chako, kipindi cha Mpaka Shughulini.
Mpaka shughulini.
Niko na Profesa Pambe, na kama ulitufuatilia vizuri au ulikuwa unaangalia vizuri, Winnie alikuwa analishwa keki. Ni siku yake ya kukata keki, siku yake ya happy birthday, na tunamaanisha amekata keki, amekula keki. Pambe, keki inaonekana imegharamiwa.
Yeah. Keki ya maana.
Tumeona mishumaa jinsi ilivyokuwa inawaka kwenye keki.
Pia kulikuwa kuna zile mbwembwe ambazo zilizokuja, kulikuwa kuna ramsha ramsha, yani kwamba zinafanyikaga uwanja wa Taifa kama ushaangalia katika mipira, lakini Mama Winnie alifanya hilo.
Ndio, sawa sawa, kwenye mipira sawa sawa kabisa. Unamwambia nini Winnie?
Mimi kwanza nimwambie Winnie, kwa sasa hivi hizi video zote ambazo zilizofanya shughuli zitakuwa zinaonekana kwa sababu tutaziachia mtandaoni, zitakuwa kwenye channel zetu za YouTube.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo video zitakuwa zinaishi, atakapotaka kuona video zake ambazo mama alijitoa akafanya shughuli ile kwa mapenzi ya mama kama mama.
Sawa sawa. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwanza asimame na amjue mama yake, asije akamsahau mama kwa kusema kwamba yeye sasa ndo yeye ndo mtoto mzuri Beyonce, kitu ndo kitu.
Beyonce, Jennifer Lopez.
Mama afanani na anaona kama trekta ya zamani, anaona kama John Deere au Swalaji.
Swalaji ni kitu gani?
Trekta hiyo Hiyo trekta zamani kabisa wakati zinatengenezwa zilikuwa zinawashwa ile handle ile.
Ndio zile za kusukuma kusukuma baada likikubali
Unawasha ile miaka 74 iliuzwa shilingi 60. Hiyo trekta shilingi 60.
shilingi 60.
Kwa hiyo asije akabadilika akamwona yeye mama ndo sio, maana kuna watoto wengine wanastahili ya kumchamba watoto. Wewe bwana, au mama anachambwa na mtoto. Mimi wewe hujanizaa, na hata kama ungenizaa na mimi ningefariki. Mimi hujanizaa, mimi sio mwanao.
Wacha masiara. Anamwambia ungenizaa wewe
Au ningekuzaa mimi mwenyewe. Sasa kinachokuja inafikia muda sasa wewe ushashindwa, hujui ufanye nini, ndio unakuta kwa waganga tena, bwana mimi nina shida, unalazwa makaburini kipuuzi.
Ndio. Ndio.
Kinachokuja tena ndio unakwenda kunyeshwa mkojo, unaenda kumkuta bibi, si bibi yako, anachokufanyia ukijui, nyembe unaanza kwenda kula nyembe hizo chale hizo.
Unakula nyembe kila kona.
Kama daftari la darasa la kwanza ile moja moja ukifuta moja moja.
Ndio kumwambia andika moja, kaandika daftari zima.
Na daftari zima. Kwa hiyo sasa kinachokuja ndio unakuja mimi mwenzenu labda nijaribu dawa si kwa mganga gani, wewe unamtumia mganga gani? Hata upewe mganga katoka mbinguni uponi. Uchawi umeufanya mwenyewe, umejiroga mwenyewe nyumbani kwa mama.
Uchawi upo nyumbani.
Mama, samahani nilokukosea, najua mimi mwanao.
Sasa.
Na kama unavyojua mtoto akichafua mkono huwezi kukata.
Ndio. Nisamee mama.
Nimerudi mama, nisamehe.
Mimi binadamu.
Mimi binadamu, makosa yameumbwa na mimi ndio leo nimeyatenda. Nisamehe mama, sitorudia.
Mara umekwenda umerudi na kikanga, umesogea kidogo, ndio.
Umerudi na yake. Lakini hapo hapo kuna mwingine akiomba msamaha leo, kesho analizua. Hao hapo hapo. Kesho analizua tena, analizua kubwa kuliko lile, anakwambia kabisa mama tulia kabisa. Yaani kwanza wewe mimi nikwambia kitu baba huyu sema mwenyewe tu, labda sijui ilikuwaje, na anaweza kamuuliza babake. Wewe baba ulikuwa umelewa.
Kipindi anamchukua mama.
Unamchukua mama. Umechukua kitambulisho kimeoza? Mama yako kitambulisho kimeoza, yaani kitambulisho sio kama kitambulisho, sura hiyo anasemea.
Ndio sura.
Hawa watoto sasa hivi jamani.
Astaghfirullah.
Watoto mtihani.
Anamwambia mama yake, anamwambia baba, umechukua kitambulisho kilichooza, umejichanganya.
Baba umejichanganya ovyo kweli kitambulisho. Kwani ukuwaona wengine huko eh? Baba naye mzito nani kupointi.
Ai.
Kwa hiyo hata kama ungeenda mtumbani ungerudi na ronya wewe.
Potwe TV, Open Mafia in the world.
Tunashukuru Potwe TV kwa kutuletea TV, Potwe TV.
Tunafuatilia kipindi cha Ibua Flava kupitia Potwe TV na Hasani Kumi Mbovu. Bye bye.
Potwe TV, Open Mafia in the world.
Naam, ndugu mtazamaji wa Potwe TV, hayo yalikuwa machache ya Profesa Pambe kwa mtoto Winnie ambaye ndio happy birthday yake ilifanywa, lakini shughuli hii imechanganyika, ni shughuli ya happy birthday ya Winnie, lakini vile vile ni pamoja na mama yake kutunzwa na mashoga yake, ikiwa kama ni desturi ambayo ipo kwa sasa hivi hapa wilayani Mafia, watu wanafanya sana matunzano hayo ambayo utakwenda kuyaona. Nini atakachokwenda kutunzwa tutajua baada ya kwenda kuiona video ya Mama Winnie anatunzwa nini. Tumesema kuna makundi mengi kweli kweli.
Yeah.
Kuna makundi ya No Bifu ambao hawa ni mashoga zake Mama Winnie, mamama ambaye yenye kuheshimika.
Yeah.
Sawa sawa, eh?
Yeah.
Katika wale wapambanaji uliokuwa unawazungumza, yuko safu ya wapambanaji.
Ndio. Yeah, na nilimuona kulikuwa kuna Zaibaki pale, kulikuwa kuna Pilipengo, mtoto kutoka Majengo hapo hatari sana.
Zaibaki, sawa sawa. Pili Pengo, mtoto wa Majengo, alikuwepo Pili Pengo, alifanya fujo.
Nimemwona akachangamka sana na shughuli imechangamka na watu wengi walikuwepo.
Alifanya fujo. Alifanya fujo katika shule. Ndio.
Kulikuwa kuna wengine akina nani, akina Mama Isa, akina Anifa,
Mama Isa, Anifa,
alafu kuna yule wa Msufini nani,
nani kuna kina nani Msufini, kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na Mama Dula, Mwanaidi, sawa sawa,
Mwanaidi naye alikuwepo, Mwanaidi. Yeah. Yeah. Kwa hiyo
Profesa, wasiwasi yangu pesa alizotunzwa Mama Winnie
yeah. Mzigo.
mzigo, je, ataurudisha? Maana pesa ya kwenda, nikisema pesa ya kwenda najua ushanifahamu nazungumza nini.
Sasa cha kusoma.
Pesa ilikuwa nyingi, pesa ilikuwa nyingi.
Umeiona live?
Ndugu watazamaji watakuja kujionea wenyewe, pesa ilikuwa nyingi, wewe mwenyewe uliona pesa ile itarudi, itarudi?
Yeah.
Ndio wasiwasi yangu.
Kwanza mimi ni kutoa wasiwasi.
Ndio
Mama Winnie ni mpambanaji. Alafu anaga vitu vidogo vidogo. Kumbuka yule ni mfanyabiashara.
najua fanya biashara kubwa,
Na Mama Winnie mwenyewe anakwambiaje?
Kwanza wasio na wasiwasi watu wake.
Ndio.
Na yeye alivyokuwa na hamu bini Ugwadu.
Ndio.
Yaani ananiambia mimi hivi unaponiona Profesa Pambe, mimi hapa roho yangu, yani sijui nikwambieje, sina la kukwambia Profesa Pambe.
Ndio. Ndio.
Nataka shughuli ianze leo. Tena hata kama wewe una shughuli yako nisitoe. Nataka nikuoneshe kwamba mimi sibahatishi. Kwa hiyo wale ambao wale waliokuwa wameenda kujitokeza kwenye shughuli ya Mama Winnie, usiwe na pressure ukakaa roho juu.
Mfanya biashara. Ndio. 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 Kina no bifu.
Manake akina Nobifu au akina Mama Ali au akina Mama Salumu, akina Mama Latifa, hao msiwe na wasiwasi.
Ndio. Mama Ali, ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kaa hapo hapo. Yaani nikwambia Mama Winnie anahitaji shughuli ianze leo au kesho. Na wale ambao wanatia, maana kuna kuwa na vineno vile vya wale waandishi wa ubaya wale.
Ndio.
Yule tayari kashachukua zile hela, mkimuona niteni mbwa. Utaitwa mbwa, watu watatoa hela. Si unataka kuitwa mbwa? Utaitwa mbwa na Mama Winnie analeta hela.
Sawa sawa kabisa.
Kiatu tunachovaa Mama Winnie umekiona?
Sawa sawa kabisa.
Kiatu umekiona kile?
Sawa sawa kabisa. Kuna muda kamera zetu zilikwenda mpaka chini, gauni lake lile la blue.
Mimi mpaka nikajiuliza, wewe uko wizara gani wewe? Wewe unataka nini wewe? Mimi mpaka kulikuwa na maneno mpaka nikasema huyu atakuja kufanywa kitu kibaya.
Sawa sawa.
Sio kwa matumizi ya pesa hivi.
Ingekuwa ile nani nini kijiji chenu cha Mkanyago sasa hivi.
Kijiji cha mikanyago. Mikanyago. Mama Winnie tunamhesabu mambo mengine tena vichomi mtindo mmoja.
Kweli?
Kama kadondoka kwenye mnazi. Mimi naona Mama Winnie angerudi na vichomi.
Unazungumzia vichomi kwa nini?
Vichomi vya uchawi.
Wacha masiara.
Sio kwa shughuli ile. Shughuli ile unalogwa. Shughuli ile kwanza unaulizwa umepata wapi hela? Je, uliona imfanyia nani? Ina maana unataka sifa. Hiyo si sifa hiyo.
Kwa hiyo kijiji hicho hawana tamaduni za mambo ya kutunzana zaidi ya fedha ambazo
Yaani wewe umetunza basi kidogo. Usijishauri hata kama una kitu chako basi umfuate njia baadaye.
basi baki nacho.
Mama Winnie hela. Mimi pa niliogopa nisije nikachukua la kuchukua bure nikalogwa.
Kwa hiyo unazunguka baada ya shughuli kuisha.
Baadaye sasa unapitisha kwa chini, Mama Winnie nakuomba usinitangaze.
Ndio.
Shika hela hii. Jambo ulifanya hili sio la kufahamu sana. Hii sehemu nyingine hiyo unakufa hii. Lakini Mama Winnie mimi labda nimshukuru na vitu vingine alivyovifanya. Kwanza vile vitu alivyotoa, sio ametoa pesa.
Ndio, ndio, ndio.
Mama Winnie ana uwezo wa kuongeza ule mzigo na yeye mwenyewe anahitaji. Kwa sababu kuna mengi yameongeleka mtaani.
Ndio, sawa sawa.
Mengi yameongeleka mtaani.
Sawa sawa.
Kwa sababu watu waliona ile shughuli ya Winnie, Mama Winnie itakuwa sio vile.
Ndio.
Lakini Mama Winnie aliwahakikishia na kuonesha kwamba yeye ana watu.
Ndio.
Watu wamemuunga mkono.
Ndio, ndio.
Na yeye anasema na yeye anasema kwamba mapacha wawili, akina Mama Njuma, mtoto umemwona mtoto Black Beauty, mtoto namkubali sana.
Hawakumpiga mkono kina mapacha wawili naona wali kina Mama Juma naona walishirikiana kweli kweli.
Yaani yule mtoto si nikwambieje. Namkubali sana Mama Njuma. Mama Njuma mtu haji kujichubua.
Mama hajui kujichubua. Mama black yake yenyewe original kabisa.
Hana habari za yeye kusema sio nifanye nini. Mama Njuma msimamo upo.
Lilipigwa dude moja la Kimakonde.
Alafu alikuwa anakuja ile kama Mama Njuma wewe ulipo kama unaniona.
Kuna muda ngoma ya Kimakonde ikipigwa watu wanacheza kama Michael Jackson. Mama Njuma nilimwona miguu inacheza namna hii utafikiri.
Sasa mimi sasa pale wakati anapiga hivi, basi kameramani wakati anamchukua aliichanganya ile miguu cha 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 cha.
Ndio.
Yaani kama na ganda fulani hivi, nikasema huu mguu wa kushoto utakuwa ukanyage, ubana sija akadondokea mdomo huu. Basi kenda kajigeuzaje sijui. Duniani kuna watu na uzazi upo.
Sasa.
Mimi sijui nani aliyomzaa, lakini nasema hongera yao. Mama Njuma kazaliwa. Mama Njuma kazaliwa. Na shughuli ndio nataka vile.
Sasa kabisa.
Shughuli na unajua Mama Winnie kapata watu.
Ndio sasa.
Kapata watu.
Watu wamejitoa.
Watu wamejitoa.
Ndio.
Halafu kingine hakuna mtu aliyosimama.
Ndio sasa kabisa.
Kuna shughuli zingine unamkuta mtu kwa ganda, unaweza kusema huyu anazuia ushuzi.
Kama gogo
Maana unaweza kukaa ukweni ili ukinyanyua mguu mmoja sikimetoka na sasa inabidi ukibane sasa, inakuwa sasa kama umekamatwa wewe ndio askari kanzu, ndio useme sasa mkuu wa nani wa kambi kaja, inabidi ujibane tena.
Unyooke kama vile unataka kupiga saluti.
Unyooke tena kama ubao nani utasikia kama wakati tunazika utasema ubao. Ndio umesimamisha kwenye mti.
Na ndugu mtazamaji wa Potwe TV, wacha tukupeleke moja kwa moja twende tukaone jinsi gani Mama Winnie jinsi alivyotunzwa pesa nyingi sana na marafiki zake wa dhati kabisa, kina mama wawili, kina Odo na wengine wengi ambao waliokuwepo pale katika shughuli ile. Tusikuchoshe, subiri tukupeleke kwenye shughuli kidogo ukaone nini kilifanyika. Ya usije ukakosa kuvuta waya wako wa Ed Cable, utaona mengi sana, lakini sisi ni Potwe TV.
Tunapatikana kupitia Instagram, YouTube, Facebook na sehemu nyingine mingi katika mitandao ya kijamii. Usikose kutufuata katika tovuti hizo. Lakini kwa hapa ndani ya kisiwa tunapatikana kupitia Edi Cable. Vuta waya wako wa Edi anayepatikana bondeni Pwani Kilimani. Kama unashuka kuelekea Gatini, hapo utamkuta Edi na ofisi yake zipo, atakupa vijana watakuja kukufungia waya na utatupata live. Ni mimi Zegibi Nzegege, ukiniita Mufti Rap, ukiniita Mufti Kopa ndio inakuwa vizuri zaidi. Lakini siko peke yangu, niko na Profesa Pambe, tunakupeleka mpaka shughulini ukaone pesa jinsi zilivyotunzwa. Asante sana.
Potwe TV, Open Mafia in the world.